The book of Deuteronomy chapter 34 ni mlango wa kuvunjika moyo. Ni wakati ambapo wana wa Israeli ndio wanakusudia kwamba kupitia kwa kusaidiwa na Musa wakapate kuingia katika nchi ya ahadi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa ndiye mtu wana wa Israeli walihitaji, ndipo wakapate kulipiza kisasi juu ya Farao ambaye alikuwa ameua watoto wao. Hivyo basi walihitaji Musa akapate kuua mtoto wa Farao. Japokuwa walikuwa na machungu na Farao, walijua ya kwamba hawakukuwa na mamlaka wala nguvu na uwezo wa kujilipizia kisasi. Hivyo basi walihitaji mtu ambaye anaitwa intercessor, mtu ambaye anaweza kusimama kwa pengo kwa ajili yao, na huyo ndiye Musa. Walihitaji Musa ili kupitia kwa Musa wakapate mashauri ya Mungu kuhusiana na kupaka damu katika malango yao. Ndipo wakati ambapo malaika wa vita atakapokuwa anapita asipate kuingia katika nyumba za Waisraeli. Walihitaji Musa akapate kumpiga Farao kwa mapigo 10. Walihitaji Musa akapate kubadilisha maji yakafanyike kuwa damu. Walihitaji Musa akapate kuleta mana kutoka mbinguni, akapate kuleta quails kutoka mbinguni. Walihitaji Musa akapate kudivide the Red Sea, ndipo akapate kuvuka. Wana wa Israeli, neno la Mungu linasema ya kwamba walihitaji Musa ndipo wakapate kupona zile sumu za nyoka ambao walikuwa wamewauma katika desert ama jangwani. Walihitaji Musa ndipo wakapate kupiga mwamba ukatoe maji watulize kiu chao. Wana wa Israeli japokuwa walikuwa na matumaini ya Kanaani, lakini hawakujua Kanaani yenyewe iko wapi. Hivyo basi walihitaji Musa ndipo wakapate kufika Kanaani. Neno la Mungu linasema ya kwamba wana wa Israeli hawakukuwa na stamina ama stance na ujasiri wa kiroho kuweza kumuona Mungu live. Hivyo basi walihitaji Musa aenda kutane na Mungu ndipo akapate kuja kunena kwa wana wa Israeli. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wakati walipokuwa wanakaribia katika mji wa Kanaani, Musa kisha uona vile ambavyo unakaa. Neno la Mungu linasema the language of disappointment ikaandikwa katika uso wa wana wa Israeli. Musa akapata kufariki dunia. Musa anafariki dunia ili hali hawajui mali wanaenda. Musa anafariki dunia ili hali the Jebusites wako mbele yao. Musa anafariki dunia ili hali kuna the Anakims wako mbele zao. Kwa nini Musa afariki dunia? Yetu wana wa Israeli hawawezi ongea na Mungu. Mbona Musa apate kufariki dunia wakati ambapo Yordani iko mbele yao? Nataka unisikilize mpendwa kwa makini. Katika majira haya, japokuwa kuna maono ambayo tuko nayo kama kanisa, uko na maono yako kibinafsi wewe mwenyewe kama mtoto wa Mungu, wengine mna maono kama ndoa, wengine mna maono ya kazi, lakini shetani hajalala, bado anaandika wimbo wa disappointment. Nataka iupendeze moyo wako kushawishika katika roho yako. Ikiwa utapiga magoti ni sawa, ikiwa utainua mikono ni sawa, lakini mpinge roho wa disappointment. Tangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba katika haya majira wimbo wa disappointment, it is not going to rule over my marriage, it is not going to rule over my business, it is not going to rule over my children, it is not going to rule over my ministry. The song of disappointment. Wengine wanafanya kazi ya mikono, wengine wanafanya kazi za nyumba, angalau wakapate kulea maboma yao na kuimarisha viwango, lakini shetani anaandika wimbo wa disappointment. Katika ya majira natangaza katika jina la Yesu, ili mradi umekaa chini ya neema hii, no more language of disappointment, no more language of disappointment. A disappointment is a weapon the devil is using against the children of God, and not unless you are wise enough to fight it, my brother, my sister.
You have to be sure you will cry tomorrow. Huyo roho wa disappointment kupitia katika waizi na ukora na uvujaji wa milango, kuingia wakipora, hata ona malango ya kazi yeyote ya mpakwa mafuta wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa disappointment hatapata kuona wahuduma wa injili katika kanisa hili, hatapata kupenya katika hekalu hili, hatapata kufaulu. Roho wa disappointment ambaye huja kunyonya pesa za wapendwa kupitia katika magonjwa, maajali na dhiki katika maisha ya watu wao na afya zao na vifo vya mapema na machungu ya ndoa, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba hata penya katika nyumba hii. Nanena kufunguliwa, nanena ulinzi wa kiungu, nanena ushindi wa kiungu juu ya maisha ya yeyote anayeliitia jina la Bwana sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 124 mstari wa 8, Bwana ukasema ushindi wetu uko katika jina la Bwana. Mtu itia jina la Bwana popote ulipo, unaweza piga magoti yako hapo ulipo ukaliitia jina la Bwana, ukatangaza ya kwamba ushindi wangu, amani ya ndoa yangu sitapitwa na wakati. Amani ya ndoa yangu iko katika jina la Bwana, na imeandikwa katika neno la Mungu, wamebarikiwa wale walimtegemeao Bwana. Makatarabakazotorobo mabakotorobo zakayandaraba mabakatorobo zakayandarabababo bazokotorobo shakantaraba. Anointing, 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 anointing flow now. Begin to flow, begin to flow, begin to break and destroy every manner of the yoke over the children of the Lord tonight. And begin to set lives free in the name of Jesus. Pray for the covering. Pray for the covering. No disappointment this year. No disappointment at our workplaces. No disappointment in our marriages. No disappointment in relationships. No disappointment. No disappointment. No disappointment in our ministries. In our areas of placement. No more disappointment. Hatutaibiwa kazini. Hatutaibiwa kibiashara. Hatutebakaboko makasakata beketerebakodo marabakotorobo santa mabakatorobo. And no disappointment. No disappointment. No disappointment. No disappointment. For those in relationships, I declare upon you, you are not going to run out of time in your relationship in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. No disappointment. My victory is in the name of the Lord. My ministry is in the name of the Lord. Wale wanakutana katika mahoteli wakikunywa chai, wakidiskasi jinsi ambapo tutaanguka, ni wao watakaoanguka. We are not disappointed in the name of Jesus. We are preserved of the Lord. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Nguvu namna, sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Haleluya.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Bwana, sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Katika mambo haya Bwana,
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Mungu wa miungu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Mungu wa miungu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Inua mikono yako. Alfa na Omega,
unastahili kuabudiwa, unastahili
Imbia Bwana kwa sauti ya moyo wako. Sema hayo maneno kwa imani.
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Umetamalaki,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
We bless you, Father, in the name of Jesus. For this is the day the Lord has made. And Lord, you've commanded us to rejoice and to be glad in it. In spite of the pressures of life, the nature of the weight we seem to be carrying on our shoulders, however painful some moments could be in our lives, we still agree with your word that we shall rejoice. For the grace is in the house. Comfort a heart today. Heal a life today. Save a life today. Father, reconcile a marriage today. Rebuke somebody tonight. Oh, warn somebody in the house tonight. And Lord, in everything, love us. Love us, Lord. We thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Somebody give him a better hand clap.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Celebrate the Lord.
Hallelujah.
Celebrate the Lord.
Hallelujah.
Celebrate the Lord.
Hallelujah.
Celebrate the Lord.
Hallelujah.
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 Oh, praise the Lord.
Hallelujah.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.